Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii nimepata ili tuongee na wewe watumishi wa Mungu mahali mlipo nyumbani, na kuwafikia hapo, kwa sababu Mungu amenichagua ili niweze kukufikia. Leo ninataka tuongee kuhusu kuamini Mungu na kuamini bila kuona. Na neno letu siku tutasoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 46 mpaka mwisho. Hapa tunamuona Yesu baada ya kukawia alirejea kule Galilaya, aliyetenda muujiza wa kwanza kubadilisha maji ikawa divei. Na pale pale kulikuwa na mtu mwingine pia mkubwa aliyekuwa mtoto wake amegojeka, na alikuwa amesikia muujiza wa kwanza kuhusu divei kubadilishwa, maana hakuwa na nafasi hiyo. Aliposikia tena Yesu amerejea mahali pale, yeye alienda peke yake akamwambia, "Njoo, mtoto wangu ni mgonjwa, yu karibu kufa." Yesu akamwambia, kimwamini nyinyi msipoona miujiza hamwezi mkaamini. Hivyo watu walikuwa wanatarajia kuona, lakini Yesu alikuwa anataka kufunza kuamini bila kuona. Na kwa hivyo alipoambiwa hivyo, kama hamjaona miujiza na ishara hamwezi mkaamini. Na wakati huo huo huyo ofisa akasema ya kwamba njoo, mtoto wangu yuko kufa. Lakini Yesu kuna neno alitamka, enda, mtoto wako yu hai. Na alipoamini hile neno kaliweka ndani ya moyo wake, hata kana kwamba hajaguzwa. Alipoenenda nyumbani akielekea, akakutana na mtendakazi wake, akamwambia mtoto yu hai, mtoto ni mzima. Akamuuliza, ameponyeka saa ngapi? Akamwambia wakati saa, akataka kujua aliponywa saa ngapi. Akamwambia ni saa fulani. Yeye yule ofisa akakumbuka ni wakati Yesu alipomwambia ya kwamba yeye aende nyumbani. Kwa hivyo funzo la leo mpendwa, hata kana kwamba uko mbali nami, mahali pale ulipo, uwe Ulaya, uwe maana COVID imetufanya tutengane, lakini kutengana, nataka nikuhakikishia kwamba leo kuna muujiza unaenda kufanyika kwako, ikiwa tu utaamini neno hilo na ulifanyishe kazi bila hata kuona. Na kwa hivyo huyu mtu wa Mungu inasemekana kwamba alipoenenda alikuta kama muujiza umetendeka. Kwa hivyo leo haimaanishi distance, haimaanishi kama unaniona, haimaanishi kama niko karibu na wewe, lakini mradi tu unaamini neno la Mungu na Mungu atakutendea. Yesu alipokuwa hapa duniani alituachia mamlaka na akatuambia tutaombea watu na tutawekelea mikono na watapokea uponyaji, na chochote tutakapoomba Bwana atalitenda. Sasa nataka kukuambia, haijalishi hali ile uliye nayo, nataka umwamini Mungu, na ukimwamini Mungu, Mungu atakutana na shida zako, hata kana kwamba umegojeka, hata kana kwamba nyumba imefungwa, hata kana kwamba pesa ya shule haiko, hata kana kwamba kazi jinsi ilivyo iko karibu kufa, inaenda kuinuka, maana tunaenda kuomba na wewe. Nataka uamini ya kwamba Yesu yuko, na alipokuwa akienda mbinguni alituachia uhai, alituachia mamlaka, na haya mamlaka ndiyo naenda kuyatumia saa hii, ya kwamba tukiomba lolote kwa jina lake Yesu atalitenda. Mpendwa ndugu, mahali ulipo, ninataka nikuambie Yesu anaweza. Amini Mwokozi Yesu, amini yeye anaweza. Usijali hali vile ilivyo, haijali kana kwamba mtoto anaenda kufa, hata kazi inaenda kufa, bado haijakufa. Yesu hai, Na alituachia mamlaka. Sisi ni vyombo za kufanya kazi kwa niaba yake. Amini Bwana, maana Waibrania 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu, na yeyote aminie yeye yupo huwapa thawabu watu wamtafutao kwa bidii. So mpendwa, amini, hapana angalia hiyo hali ambayo unayapitia, hiyo magonjwa ya korona iko, usiangalie ile kazi yako imeanguka, usiangalie. Kuna Mungu mbinguni, Mungu wa miujiza, Mungu ako karibu na we mahali popote wapi, usijali distance. Ule mzee Yesu hakwenda, alisema enda. Na aliposema hiyo, aliposema lilo neno ya kwamba amepokea uponyaji, aliamini. Hata kana kwamba Yesu alikuwa umbali, miujiza ilitenda kuta. Hata kana kwamba saa hii niko mbali na wewe, muujiza unaenda kufanyika, mradi tu umwamini Mungu na Yesu atatenda. Katika jina la Yesu unaenda kupokea uponyaji. Katika jina la Yesu miujiza inaenda kufanyika. Mungu akubariki. Amen.